Mara moja mmoja katika maimamu amenihadithia kwamba amesalisha. Baada ya kusalisha, ndani ya sala likamtokea jambo ambalo limepelekea ile sala kuharibika, lakini yeye hakuntabi, amekuja kuzinduka wakati ameshatoa salamu, sala imekwisha, salamu alaikum wa rahmatullah, anantabi kwamba mimi kuna jambo fulani limenitokea. Akasimama akawaambia wale watu, jamani, kuna jambo limenitokea ndani ya sala na hilo jambo linapelekea sala kuharibika. Inachotakikana tuirejee sala yetu. Iada, wanaita iada kwa sababu jambo limetokea ndani ya sala. Kuna wengine wakanyanyuka wakasema, Brayo atajijua mwenyewe, sie tushasali na sala ishakuwa katika shingo yake, yeye ndo kaiharibu, ataenda kuhesabiwa yeye kwa Allah mtukufu. Alafu akaondoka zao. Utafasiri vipi matendo kama haya? Takhallusan, kwamba bwana yalla aqaina, tushamaliza sie tunaondoka. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin, wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam. Allahumma salli wa sallim wa zid wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi at-tayyibin wa sahabatihi al-ghurri al-mayamin. Amma ba'd, faya ayuha al-aba wal ikhwa al-fudala, أحييكم بتحية الإسلام الخالدة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tumekaa katika kikao hichi ili tuyafanye maisha yetu yawe na maana. Sababu ya kukaa hapa ni ili maisha yetu yawe na maana, na ili maisha yetu yawe na maana ni lazima yawe katika barnamaj, katika mpango ule uliowekwa na Allah subhana jalla jalalu. Wa illa binadamu hana tofauti kubwa sana na mnyama. Binadamu kama hatofanya irtiqa, kama hakunyanyuka mwanadamu akatoka katika ile tabia hayawania dania, akatoka katika ile tabia ya kuwa kama mnyama ya chini, akafanya irtiqa, akanyanyuka, basi mwanadamu huyu maisha yake yatakuwa hayana maana. Ndio Allah subhana jalla jalalu akawasema wale waliokufuru wakamkataa Allah subhana jalla jalalu ya kwamba wanakula tu kama wanavyokula wanyama. Innama yaakuluna kama taakulu al-an'am, wanakula kama wanavyokula wanyama. Maana yake nini? Maana yake watu hawa hawana isipokuwa mambo mawili makubwa. Jambo la kwanza kula, jambo la pili ishtiha, matamanio. Mambo haya mawili yakitahakaka katika maisha, anaona akishafika katika kima ya yale aliyokuwa anayataka. Na hii ni daabu ya mnyama, si daabu ya mwenye akili. Yule mwenye akili anajitahidi maisha yake yasiwe hivyo, yawe zaidi ya hapo. Katika darsa iliyopita tukaongelea maradhi au dalili zinazojulisha kwamba huyu mtu moyo wake umepata maradhi Yani akijulikana mtu kwamba moyo una maradhi, maana yake nini? Maana yake bado amebaki katika ile sifa ya mnyama, hajataka kupanda kufikia katika sifa aliyotakiwa na Allah mtukufu afikie. Binadamu yupo baina ya sifa mbili. Yupo ana sifa ya roho ambayo ni sifa ya kimalaika, ana sifa ya roho ambayo ni sifa ya kimalaika, na kutokana na sifa ya roho ndio anaweza aka na mawasiliano na ulimwengu wa kiroho, yani ulimwengu wa malaika. Na anayo sifa ya mnyama ndio huu mwili. Ukiangalia mapigo ya moyo, ukitazama ini, ukitazama kama mtu atamchana mnyama, unaona hata biological wanapofanya majaribio yao ya madawa wanayapeleka kwa nani? Kwa mnyama. Kwa nini? Kwa sababu mwili ni kawaida, ni kama mnyama, hamna tofauti. Tofauti yake ni ashkal, maumbile tu. Sasa mwanadamu akibaki katika ule, yani akiwa na zile alama ambazo tumezitaja kama jahal, ujinga na mfano hayo, kutokuwa na himma katika taa, anabaki katika ile sifa ya mnyama. Huyu mtu anakuwa anaumwa, moyo wake unaumwa. Tunajua kwamba huyu mtu anaumwa na anahitaji tiba. Ama mwanadamu mwenye akili ni yule ambaye anajaribu kwa kila hali maisha yake yanyanyuke, yatoke kuwa yeye ni mnyama, yafikie katika ile hali ya umalaika ambayo ni hali ya kiroho. Ili afikie katika hali hiyo, kuna baadhi ya mambo inatakiwa ayafanye, tutakuja kuyataja, lakini leo tutataja alama zinazojulisha ya kwamba huyu mtu moyo wake una afya, ni mzima. Na mtu moyo wake unapokuwa ni mzima, una afya, maana yake anayokabilia, anao uwezo wa kunyanyua moyo wake huu na kunyanyua maisha yake haya yakafikia katika daraja ya juu, daraja ya kuwa kama malaika. Na nafikiri hii ndio darsa ambayo tuliahidi tutaileta katika halka inayokuja, ili tutazame fursa zinazokuja biidhnillahi taala, tutaje maradhi ya moyo ambayo yanapatikana ndani yake, halafu yake biidhnillahi taala tukipata darsa nyingine tutaje dawa ya maradhi ya moyo, na tutakuwa kwa ufupi tumekusanya baadhi ya mambo ambayo yanahusiana na moyo katika darsa hizi ambazo zitafikia kama 4 au 5 biidhnillahi taala. Mwanadamu kama tulivyotangulia katika darsa iliyopita, mihwar ya hayati, mzunguko wa maisha yake upo katika moyo. Moyo wake ukisalimika, maisha yake yamesalimika. Allah subhanahu jalla jalalu katika Qur'ani, katika ulimi wa Sayyidina Ibrahim alayhi salam, mwenyewe Sayyidina Ibrahim anasema yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Siku ya Kiyama haitafaa mali wala watoto isipokuwa atakayemwendea Allah na moyo uliosalimika. Na katika hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ala fil jasadi mudgha, sikilizeni wenye akili, katika mwili wa mwanadamu kuna kipande cha nyama. Idha salahat saluha aljasadu kullu wa idha fasadat fasada aljasadu kullu. Kikiwa kimeongoka kipande hiko, basi mwili mzima utakuwa umeongoka, na kikiwa kimeharibika kipande hiko, basi na mwili mzima utakuwa umeharibika. Ala wa huwa alqalbi, sikilizeni, kipande hicho kinaitwa moyo. Haya maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Miongoni mwa alama zinazojulisha ya kwamba moyo wa mwanadamu huyu ni mzima na unakubali kunyanyuka kutoka katika kuwa mnyama kuelekea kuwa malaika, mahabbatullah, moyo wa mwanadamu unapokuwa ndani yake unakumpenda Allah subhana jalla jalalu. Ikawa mwanadamu anampenda Allah subhana jalla jalalu, basi huyu mwanadamu manake moyo wake ni mzima.
Mahabbatullah haithuma nazalat, mapenzi ya Mwenyezi Mungu pale yanapokuwa yameteremka, yanajalia hata yale yaliyokuwa yanapokuwa yametamakani katika moyo, yanajalia hata yale ambayo watu wanayaona ni kwamba mustahili, hayawezekani, yakawa yanawezekana katika ulimwengu wa kawaida. Mahabbatullah, mapenzi ya Allah subhanahu jalla jalalu yanapokuwa kwa mja, anakuwa na mambo mengi ambayo chini yake yanateremka, inakuja chini yake mahabbatu rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ta'atu rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. In kuntum tuhibbuna Allah, qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni, kama kweli mnampenda Allah nifuateni mimi. Muhammad waambie watu. Maana yake nini? Maana yake mapenzi ya Allah chini yake yanandariji, yanateremka chini yake na kumtii Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sasa mtu anaweza akasema mimi nina mapenzi ya Allah, wama aisara aliddia, wepesi ulioje wa mtu kudai ya kwamba yeye na kuzusha anampenda Allah. Lakini ukiona ya kwamba kumtii Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama yashuku ala insan, inakuwa ni jambo zito kwake, manake huyu mtu moyo wake hauna mahabbatullah, hauna mapenzi ya Allah subhanahu jalla jalaluhu. Kwa sababu akiwa na mapenzi ya Allah, basi moja kwa moja toa ya Mtume sallallahu alayhi wasallam inakuwa nyepesi. Akiwa na mapenzi ya Allah, al-unsu fil ibada, mtu anakuwa na faraja katika ile ibada anayofanya. Ibada watu wanapofanya, na nafikiri tumeshasema kuna watu tunasali au tunafanya ibada kwa namna mbili. Kuna mtu anafanya ikhlasan, kwa ikhlasi ya Allah subhanahu jalla jalalu, na kuna mwingine anafanya takhallusan, amalize lile jukumu, funika kombe mwenyewe apite. Sasa mtu mwenye mahabbatullah, mwenye mapenzi ya Allah subhanahu jalla jalalu, basi utamuona mtu yule anafanya ibada kwa mahaba, kwa shauku na uns, na utaona raha yake yeye ipo katika ile ibada. Na mtu akiwa anafanya ibada lakini hana mahabbatullah, ndio ile anasukumwa tu, hakuna kingine, anajisukuma tu. Inawezekana jamii tu, inawezekana anafanya ibada kama ada tu, yani amezoea tu kwamba tangu mdogo ninasali, anasali, basi ni hivyo tu, sio kwamba ndani yake ana ikhlasi katika ile ibada, hasha. Na hii ni hatari, hii ni hatari kwa sababu mtu huyu ni urdha. Dakika moja jambo lolote linaweza likaja likamshughulisha akaacha ile ibada moja kwa moja, au akaacha ikawa hana himma, hana himma ya kuwahi sala ya jamaa, hana himma ya kuitekeleza vile inavyotakikana, hana himma ya chochote. Mara moja mmoja katika maimamu amenihadithia kwamba amesalisha, baada ya kusalisha ndani ya sala likamtokea jambo ambalo limepelekea ile sala kuharibika, lakini yeye hakuntabi, amekuja kuzinduka wakati ameshatoa salamu, sala imekwisha, salamu alaikum wa rahmatullah, anantabi kwamba mimi kuna jambo fulani limenitokea. Akasimama akawaambia wale watu, jamani, kuna jambo limenitokea ndani ya sala na hilo jambo linapelekea sala kuharibika. Inachotakikana tuirejee sala yetu. Iada, wanaita iada kwa sababu jambo limetokea ndani ya sala. Kuna wengine wakanyanyuka wakasema, Brayo atajijua mwenyewe, sie tushasali na sala ishakuwa katika shingo yake, yeye ndo kaiharibu, ataenda kuhesabiwa yeye kwa Allah mtukufu. Alafu akaondoka zao. Utafasiri vipi matendo kama haya? Takhallusan, kwamba bwana yalla aqaina, tushamaliza sie tunaondoka. Lakini ukisoma ile historia na watu walivyokuwa nyuma, au watu ambao wana shauku na Allah subhana na mahaba ya Allah kutokana na nyoyo zao ni salim, utaona kwamba yani kuanzia kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa idha hazabahu amr, jambo likiwa limemzonga, ana huzuni, ana majonzi, Fazaa ila salah, utamwona Mtume sallallahu alaihi wasallam anakimbilia katika nini? Katika sala. Kwa nini? Kwa sababu anaona pale ndiyo kuna uns, kuna faraja, anaona pale ndiyo kuna dawa, anaona pale ndiyo kuna kuondosha huzuni, anaona pale ndiyo atapata salama, kwa sababu moyo wake umesalimika, anayaona mambo kwa uhakika wake. Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ikikaribia muda wa sala, Bilali kachelewa, anamwambia arihna biha ya Bilal, tustareheshe kwa sala ewe Bilal, soma adhana, tunataka kusali. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa anawataja wale watu ambao wameandikiwa ya kwamba watapata kivuli siku ya Kiyama, wa rajulun qalbuhu mutaalliqun bilmasjidi idha kharaja minhu hatta yauda ilayhi, na mtu ambaye moyo wake umefungamana na msikiti, akitoka moyo wake umebaki msikitini, yani katika taa, hatta yauda ilayhi, atakapotoka mpaka atakaporudi, daima anakuwa na wasiwasi. Na utawaona watu kama hawa wana shauku hata ya kufikia ya kwamba hata wanapofikwa na mauti daima nyoyo zao zinakuwa ni mutaalika, zimekamatana na nini? Na ibada. Sayyidina Umar ibn al-Khattab tayari ameshachomwa kisu na yule Abu Lu'lu al-Majusi, na yupo katika kitanda chake, amepigwa katika sijida, kamchoma kisu katika sijida, yupo katika kitanda chake cha mauti. Alipopata fahamu tu ya kwanza kabisa, alipopata fahamu ya kwanza kabisa baada tu ya kuchomwa kile kisu, swala la mwanzo alikuwa aliuliza, hal salla nnas, hivi watu walisali? Hal salla nnas, hivi watu, yani hawazi lile jeraha lake, hawazi ya kwamba nani amenichoma kisu, ilikuwaje, mmeniondosha vipi msikitini, mmeniletea tabibu la kwanza, swali la mwanzo lilikuwa hal salla nnas, hivi watu wamesali? Wakamjibu, naam ya amira almu'minin, ndiyo ya amiri wa waumini. Akasema alhamdulillah, la hadha fil islami litariki salah, hana cheo chochote katika Uislamu wala nasibu mtu mwenye kuacha sala. Tazama ile hamu yao, tayari nyoyo zao, yani mahabbatullah, yale mapenzi ya Mwenyezi Mungu yalivyokaa katika nafsi, imekuwa jambo lolote lenye kuwakaribisha na Allah subhanahu jalla jalalu na lenye kuwafanya wawe na Allah subhanahu jalla jalalu ndio shughulu shaghil, ndio shughulu shaghil. Wasara aimatuna aludul ala hadha, na maimamu wetu waadilifu pia wamepita katika hili, radiyallahu anhum wa ardahum. Shughuluhum shaghil, utawaona kwamba walikuwa daima nyoyo zao zimesalimika, ibada kwao zimekuwa nyepesi, kwa sababu wanapata unsi ndani yake. Mmoja katika maimamu alikuwa anakwenda safari siku ya Ijumaa, wakapita pahala akasikia adhana, anaitwa Abu Maudud Hajibu Tai, akasikia adhana, wale watu wakamwambia, Aba Maudud unakwenda wapi? Akasema nakwenda zangu sali. Wakamwambia, ya Aba Maudud, safari itakuacha, yani rihla nini, kafila, msafara utakuacha. Akasema takaddamu, tangulieni, kwa hakika inna li fil jumu'ati la haja, hakika mie nina shida na hii sala ya Ijumaa, na shida nayo mimi, nyie nendeni, mimi ninayo shida na sala ya Ijumaa. Akaenda akasali. Mara moja Imam Jabir bin Zaid al-Uzdi rahimahullah aliingia katika msikiti, anafika tu akawakuta watu ndio kwanza wanatoka msikitini, tayari amechelewa maana yake. Akapiga inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, akasema hivi inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Halafu akasema ya Allah, alayya ahadun an la arji'a limithli hadha, akamwambia Allah, ninakuwekea ahadi ya kwamba leo, kuanzia leo sitarejea tena katika jambo kama hili. Wao kwao Allah ni khatun ahmar, yani unapofika kwa Allah mtukufu ndio khat, shafika hapo. Na wanasema wenye kusema kwamba tangu siku hiyo hajaonekana Abu Sha'tha Kwamba amechelewa katika sala hata siku moja. Al-Imam Muhammad bin Abdullah al-Khalili rahimahullah anahadithia mmoja katika waliokuwa naye kwamba mmoja katika siku alikuwa akitoka sehemu ya Bahla ya Rustaq, wanakuja usiku wanatembea, wanamuuliza Imam, wapi tunalala? Imam anasema qidam, mbele. Yule aliyekuwa kakamata ile lijam ya ngamia wa imamu au farasi anakwenda tu. Anasema wakaja usiku kucha wanatembea mpaka karibia na alfajiri kama saa 8 saa 9 huko, wakafika mpaka katika kijiji cha Farq. Farq ndio bawaba, ndio mlango wa kuingilia Nazwa. Kabla hujafika Nazwa kwa kutokea, hata ukitokea Maskat enzeni unapita Farq. Kufika pale imamu akasema tushuke hapa. Wale waliokuwa naye wanasema wengine tulishuka hatuwezi hata kunyanyuka pale tuliposhukia. Yaani mtu anashuka hapo hapo alala. Lakini anasema imamu alipofika pale alikwenda akatia udhu. Alivyomaliza kutia udhu akaingia akahuisha usiku wake kwa kiamu usiku kucha mpaka alfajiri, akasali alfajiri. Walivyomaliza yalla rawahna, tuondoke. Wakapanda tena farasi wao wakaenda zao mpaka Nazwa. Wanajiuliza kwamba hii taka, hii nguvu wanaitoa wapi? Sheikh Mas'ud al-Miqbali anahadithia ya kwamba siku moja walikuwa wapo katika safari na Sheikh Humud Sawafi, Allah mtukufu amhifadhi, wanakwenda zao Salala. Ule urefu wa safari wamefika kule usiku mwingi. Anasema kila mmoja alifika anatafuta pa nini, lakini Sheikh Humud alifika ndani, wanamsikia anasoma Qur'ani, kasali usiku mpaka alfajiri, hakuna habari, hana hata habari. Na mmoja katika vijana Ustadh Muhammad al-Bahri ananiambia Sheikh Humud alikwenda zake Nzega, Tabora. Katika ziara yake moja alikwenda zake bara Sheikh Humud, ziara za mwanzo mwanzo. Alipofika Tabora akashukia katika mmoja wa jamaa. Asubuhi yule bwana anaenda anamwambia Ustadh Muhammad al-Bahri, anamwambia ushe wako balawi, halali bwana, usiku kucha asoma tu ye. Halali usiku kucha asoma tu. Kwa sababu gani? Utaona kwamba zimekuwa nyepesi hizi ibada kwa wao hawa mashekhe, Mwenyezi Mungu awahifadhi na warehemu waliotangulia, kwa sababu tayari nyoyo zao zina mahabbatullah, zina mapenzi ya Allah subhanahu jalla jalaluhu. Mapenzi ya Allah yanapoingia katika nafsi, mambo mengi yanakuwa sahali, kwa sababu yanakuwa na kima tofauti na kile ambacho wanakipa kima watu wa kawaida. Na mapenzi ya Allah subhanahu jalla jalaluhu, ndugu zangu, anapoingia, yani mwanadamu anapokuwa na mapenzi ya Allah subhanahu jalla jalaluhu, bila shaka na Allah anampenda, bila shaka na Allah anampenda. Man ahabba Allahu liqa'ah ahabba, man ahabba Allah, man ahabba liqa'a Allah, hadithi kaipokea Imam Rabi', man ahabba liqa'a Allahi ahabba Allahu liqa'ah, yule anayependa yeye akakutane na Allah mtukufu, basi na Allah anapenda akutane naye. Yanakuwa kuna hubbun mutabadal ndani yake, kuna mapenzi ya kubadilishana. Wewe unampenda Allah na Allah anakupenda. Maana mapenzi ya Allah hayaendi bure, mapenzi ya Allah hayaendi bure. Wewe unampenda Allah na Allah anakupenda, na Allah akishakupenda nini kinachokuwa? Nini kinachokuwa Allah akishakupenda? Nada Jibril, hadithi ya Rasul sallallahu alayhi wasallam, idha ahabba Allahu abdan nada Jibril ya Jibril inni uhibbu fulanan wa yadhkuru ismahu. Huwa anamwita Jibril, anamwambia ya Jibril, sikiliza, mimi nampenda fulani. Wahai unateremka kwa Jibril kwamba Jibril, wewe ndio kiongozi wa malaika, fahamu kwamba mtu fulani anatajwa kwa jina lake, fulani bin fulani bin fulani fulani, yule pale, yule bwana mie nampenda. Allah anamwambia Jibril, mie nampenda yule, yule mpenzi wangu yule. Maana yake nini? Mnusuruni, msaidieni, kaeni naye, mlindeni. Maana anaambiwa haya kwamba tayari unatakiwa kuwe kuna inaya hasa, Kuna ulinzi, kuna uangalizi maalumu kwa huyu. Kwa nini? Kwa sababu huyu ni mpenzi wa nani? Mpenzi wa Allah huyu. Ndio hapo unaweza ukaambiwa mtu akafahamu haya maneno akisikia ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wala hum yahzanun, wapenzi wa Allah mtukufu hawana huzuni wala hawana hofu. Mtu afasiri atakavyoweza, hawezi kuyafahamu maneno haya kama hajafahamu bado mahabbatullah, mapenzi ya Allah subhanahu jalla jalaluhu. Hana hofu, hana huzuni. Usema haumwi huyu, ataumwa. Lakini kuumwa kwake huyu ni tofauti na kuumwa kwa yule ambaye hana mahabbatullah, kwa sababu kuumwa kwake huyu ni kuumwa kwa kupandishwa daraja. Huyu anapandishwa daraja za peponi, kila akifanya daraja anapandishwa. Katika hadithi imekuja kwamba Allah subhanahu jalla jalaluhu humpa ibtilaa mja anayempenda, malaika hushangaa, wanamwambia ya Allah, fulanun abduk, fulani mja wako, tai'un, anakutii, anasali, maradhi amemuweka, hawezi kusimama usiku, hawezi kusoma Qur'ani, hawezi kadha. Wallahu a'lamu bihi, na Allah ndiye mwenye kumjua zaidi. Basi Allah subhanahu jalla jalaluhu ana wajibu ya kwamba mimi ninampenda yule na nataka nimpandishe daraja kwa kila maumivu anayompata na kwa kila anna anayotoa, kila anna anayotoa. Imran ibn Husayn alipatwa na maradhi, sahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallama, akaenda kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama akaambiwa ya uvumilie katika maradhi yako, ya kuombe tu, ya uvumilie katika maradhi yako ya Imran, na malaika wanakupa mkono asubuhi na jioni, ya tukuombee upoe ukose karama ya kupewa malaika, kupewa mkono na malaika asubuhi na jioni. Imran ibn Hussein akamwambia Rasulullah, navumilia katika maradhi yangu. Mtu anaweza kaona maneno ya ajabu, vipi mtu anaweza kuvumilia maradhi? Huyu ni mtu mwingine, haya maradhi ya mtu mwingine haya ya Habibullah, ya mpenzi wa Allah huyu, na huyu mwingine ni maradhi yake ni mengine. Ndio maana haya mambo ya kwanza kabisa, kwanza ni moyo uwe una nini? Una siha. Moyo uwe una siha, moyo uwe mzima, mambo yote utayaona ijabi. Alikuja mwanamke kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, tusra, anapatwa na kuanguka kama kifafa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya antasbiri walakil janna. Yani nini? Kwamba huyu mwanamke alikuwa mpenzi wa nani? Mpenzi wa Allah huyu, eh? Huyu malaika alikuwa na huyu mwanamke alikuwa mpenzi wa nani? Mpenzi wa Allah. Kapewa ibtilaa huyu, anapandishwa daraja tu. Sasa anakuja kwa Mtume anamwambia, ya Rasulullah, mimi ninapata maradhi ya kuanguka. Mtume anamwambia, ya antasbiri walakil janna, subiri upate janna we, au nikuombee upoe. Hakuna dhamana tena hapo. Yaani subiri kuna dhamana, ya hakuna dhamana nikuombee. Yule mwanamke akamwambia, ya Rasulullah, asbir, ninasubiri, lakini niombee dua moja tu, alla atakashaf, nikianguka nisikose kujistiri, nibaki nimestirika, basi hilo tu. Mtume akamwombea hilo na ikawa akianguka akashifiki. Sasa mahabbatullah ni hubbun mutabadal. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi kursi kwamba Allah mtukufu anapokuwa amempenda mja, cha kwanza anamwita Jibril, anamwambia ya Jibril, inni uhibbu fulana, Jibril mimi nampenda fulani, fa ahibba, basi na wewe mpende. Amri hiyo. Thumma yu'lanu fi ahli samaa, kisha inatangazwa kwa watu wa mbinguni wote. Nani hao? Malaika, wakazi wa mbinguni wote ambao ni malaika. Inatangazwa kwa wakazi wa mbinguni ambao ni malaika, inna Allaha ta'ala yuhibbu fulanan fahibbu, Allah mtukufu anampenda bwana fulani, malaika mnatakiwa nyote mumpende fulani. Fayuhibbuna, na malaika na wenyewe wanafanyaje? Wanampenda. Thumma yudha'u alqabul, Mtume anasema kisha huwa inawekwa kukubaliwa fi qulubi ibadillahi fi dunya, katika nyoyo za waja wa Mwenyezi Mungu katika dunia inawekwa kukubaliwa. Akienda huku utamwona ndo anapendwa, akienda huku anajaliwa, popote anaposhuka yeye ni mukarramun muazzaz. Unasema huyu kafanya nini huyu? Hasidi ndo anazidi uhasadi wake.
Kafanya nini? Hajui kwamba huyu ni nani? Habibullah, ni mpenzi wa nani? Mpenzi wa Allah. Katika hadithu qudsi ambayo inafikia daraja ya Hasan, Sheikh Al-Qanubi anasema Allah subhanahu jalla jalalu, maktaraba ilayya abdun biahabbi mimma aftaradtuhu alayhi, mja hajikaribishi kwangu mimi kwa kitu ambacho kinapendeza zaidi kuliko faridha. Kisha akaendelea Allah subhanahu jalla jalalu anabainisha ya kwamba wala yazalu, na huyu mtu ataendelea kuwa anajikaribisha kwa Allah binawafili, kwa sala za sunna na za ziada na mambo ya saumu za sunna na kurubati na sadakati na mengineyo. Anasema Allah mtukufu mpaka inakuwa hata mpaka inafikia sasa, yani daraja ya mapenzi inapoongezeka kwa Allah mtukufu, akifanya ibada anapendwa na Allah, lakini akifanya mengine ya ziada inaongezeka ile daraja. Anasema hata mpaka inafikia akunu sam'ahu alladhi yasma'u bihi, na kuwa mimi ndio sikio lake analosikilizia, wa basarahu alladhi yubsiru bihi, na mimi ndio nakuwa macho yake anayotazamia, wa yadahu allati yabtishu bihima au biha, na mimi ndo nakuwa mkono wake ambaye mikono yake ambayo anakamatisha alaihima, na mimi ndo nakuwa miguu yake ambayo anatembelea. Yani yale mapenzi yanafikia, au kwa ibara nyingine ambayo inaweza ikawa ni awdah, rubba ash'athin aghbar law aqsama ala Allah la abar. Huenda ukamwona mtu mchafu mchafu mbaya mbaya, manywele timtimu, huyo unamuona hivi, kumbe akimwekea Allah mtukufu kiapo kwamba Allah fanya jambo fulani, na Allah mtukufu analifanya lile jambo kwa sababu huyu ni Habibullah. Yani yule mtu anakuwa tayari amepewa funguo na Allah subhana jalla jalalu kwamba kila kilichoko mbele yake ni kiko chini yake, kwa sababu yeye anatasarrafu. Anatasarrafu vipi? Anatasarrafu kwa mapenzi ya Allah subhana jalla jalalu. Lakini mtu aliyefikia mapenzi ya Allah utamuona ni zahid, anafunguliwa dunia, yeye anaiwacha ile dunia, kwa sababu kuna alama nyingine inakuja kwamba mtu mwenye mahabbatullah itakuja hapa mbele, alama ya tatu, utaona yeye macho yake yote amezingatia wapi? Akhera. Kwa kila kinachoingia yeye anakipima kwa kipimo cha akhera, hakipimi kwa kipimo cha dunia. Hana musawama na akhera. Lakini hii ni alama tunataka tuilete katika alama ya tatu. Kwa hivyo alama ya kwanza kabisa miongoni mwa alama zinazojulisha ya kwamba huyu mja moyo wake umesalimika ni alama ya mahabbatullah, anakuwa anayo mapenzi ya Allah subhana jalla jalalu katika moyo wake. Alama ya pili miongoni mwa alama zenye kujulisha ya kwamba mtu huyu moyo wake umesalimika, iqbaluhu ala alibada, ni kuelekea kwake katika ibada. Kwa hivyo utamuona mtu ambaye moyo wake umesalimika ni mwingi wa ibada. Kwa nini? Kwa sababu tumetangulia kutaja katika moja ya mihadhara hapa ya kwamba ibada ndio chakula cha roho. Ibada ndio chakula cha roho. Na huyu mtu mwenye mapenzi ya Allah anajua ya kwamba roho ndiyo maisha. Katika surati Al-Fajr kule Allah subhanahu jalla jalaluhu alipokuwa akituhadithia mambo ya kiyama, yaumaidhin bijahannam yaumaidhin yatadhakkaru al-insanu wa anna lahu dhikra yaqulu ya laitani qaddamtu lihayati. Sikia maneno haya, mistishhadi yangu ipo hapa. Yaqulu, yani Allah ametutajia mambo ya kiyama, vurugu zitatokea na kadha, then hukumu ishafika tayari, watu wamezingirwa katika uwanja wa hisabu na malaika, jahannam zimesogezwa, mwanadamu anakumbuka yale aliyoyafanya. Hapo anatamka neno hili, neno ni muhimu sana ndugu zangu. Yaqulu, atasema ya laitani, ole wangu, qaddamtu lihayati, ningelitanguliza kwa ajili ya uhai wangu.
Uhai upi? Uhai wa akhira. Yani hapo anadiriki sasa, anadiriki kwamba ala, yale tuliokuwa nayo duniani sio uhai, maigizo yale, uhai wa kweli ni huu. Sasa analalamika, ya laitani, ole wangu, maskini mie, qaddamtu, ya leti ningelitanguliza kule duniani, lihayati, kwa ajili ya maisha haya ya leo. Wa anna lahu dhikra, tamfaa vipi kukumbuka kwake upande huu wote? Siku hiyo hakuna atakayebeba mzigo wa mwingine. Siku hiyo hakuna namna tena ya kurudi mtu akatengeneze maisha. Sasa ukitazama yule ambaye ana mahabbatullah, ana mapenzi ya Allah, tayari anajua ya kwamba maisha yake ya roho ni maisha marefu sana kuliko maisha ya mwili. Anajua kwamba ana alafu sinin, anajua kwamba roho ndiyo kiwamu. Chakula cha roho ili iendelee kuishi vizuri ni lazima iwe na nini? Iwe na ibada. Ikikosekana ibada, hii roho ina matatizo, itapata mashaka. Kwa hivyo utamuona anafanya pupa, anafanya haraka ya kila jambo. Hata unaweza ukashangaa jambo dogo, lakini yeye analiendea. Kwa nini? Anataka kwenye kila wema awe na basma, kwenye kila wema awe na basma. Pahala pamejengwa msikiti kaweka riali 5, pahala kuna madrasa kaweka riali 1. Watoto wake anawalea vizuri, anajitahidi, anawasomesha Qur'ani, ajua kwamba watabaki ni waladun salihin yad'u la, wanamwombea nini? Dua. Anawatembelea jamaa, hata wakimkata yeye anawaendea. Kwa nini? Anajua yani maisha ya miaka 30, 60, 40, halafu kila mmoja ana pasti, anaondoka zake tu. Hakuna haja ya kununiana wala kufanyiana nini. Utamuona ni muwadhibu katika salawati zake, utamuona daima yupo na adhkar, wa shay bi shay yudhkar, katika watu wa kheri, nahsabuhu kadhalika wala nuzaki ala Allahi ahadan. Katika saifi ya mwaka jana, kuacha hii imepita hapa juzi, ile ya mwaka jana, ikawa sikusafiri, imebaki zangu Oman. Nikakutana na mmoja wa watu, jina lake aitwa Nasr al-Ismaili, anakaa Masjid Ibn Abbas pale Al-Ghubra pale, maarufu. Nasr bin man thniyan? Nasr bin Muhammad al-Ismaili, عشان ما يلتبس. Mzee, na nadhani kama wengi tunamfahamu, akifanya kazi Sahara, shafariki najua, na ndio nataja kwa sababu hiyo. Maana yake tumekwenda pale, tulikuwa na maudhu, tumeongea, halafu yake akanichukua mimi akaniturejesha sakan, niko na Akhthenian, tunarudi zetu sakan. Njiani kwenye simu kwenye gari yake pale kuna simu ameweka, kila akifungua ile simu, akifungua tu kuna barnamaji inaitwa Khatm. Khatm, yani kila ukifungua simu inakuja aya, unaisoma, halafu yake unaendelea na mambo yako. Mimi sikuwa nayo wala sikuwa naijua. Basi alivyofungua pale pale, tazama watu wa kheri, Mwenyezi Mungu anavyowapa ilhamu ya ibadati ambazo huwezi kutasawar. Akanambia, Khamis, kuna hii barnamaji unayo? Kaambia sina. Akamefungua simu yako, akanirushia pale, hii nzuri sana, na akanifanyia ilhah, itie. Nikaitia, nikafanyia install, nikaiweka, na ikawa na mimi nikifungua simu nasoma Qur'an, kila nikifungua nasoma Qur'an, kila nikifungua. Jambo yani sio jambo kubwa, mtu analiona, au sivyo? Halafu haijapita muda ananiambia Al-Akhthanian kwamba Ustadh Nasr amefariki. Subhanallah. Ile barnamaji mimi mpaka leo naitumia.
Na haijatosheka, mimi nilivyoipata nikasema hii barnamaji kumbe nzuri, na mimi nikaipenda. Nikawatumia watu kwenye broadcast. Wale watu ninawatumia vitu kwenye broadcast, nikawatumia. Watu wangapi wameweka? Na wote wale zile thawabu zote zile zinarejea kwa Al-Akh Nasr al-Ismail. Na watu wangapi wamemaliza Qur'ani? Kwa hivyo tu, manake kila siku mimi na simu zangu mbili, simu zote nimetia kwa barnamaji ile. Kwa nikifungua hii nasoma, na kila mmoja anafanya khatmu, nafanya khatmu, nafanya khatmu, nafanya khatmu. Huku nafanya khatmu na huku nafanya khatmu. Na dunia leo simu hazitutoki mkononi, au sivyo? Kwa nini? Tazama watu walivyokuwa na pupa na mambo ya taa. Kwa nini? Kwa sababu wao ruya, mtazamo wao ulikuwa ni mtazamo wa kheri. Wao wanatazama akhera. Shay yudhkar, hata imetajwa kwamba nafikiri amenitajia yeye mwenyewe Al-Akh Nasr, Allah mrahamu, imemjia Betha mtoto wake, mmoja wa watoto wake, nafikiri mtoto wake wa kike, nafikiri haende zake nje huko, kamwambia chagua unapotaka kusoma hapa hapa ndani, lakini kwenda nje huko sina dhamana na wewe, na wewe ni amana kwangu, la sitahamal mimi. Lakini leo kuna watu hawajali. Almuhimu nini? Almuhimu mtoto kapata manasib alia au kapata elimu sijui na kasoma huko kama unavyosema mtoto wangu doktora. Kasoma wapi? Kasoma Amerika sasa hivi, kasoma Australia sasa hivi. Hajali dini ya yule mtoto, hajali nini, fahamu? Hajali chochote. Sallallahu alafia wassalama. Lakini mtu ambaye tayari ndani ya nafsi yake kuna mahabbatullah, kuna mapenzi ya Allah subhanahu jalla jalalu, anastaghili kila aina ya ibada, kila aina ya ibada. Akiweka kauli ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam mbele, la tahqiranna min alma'rufi shay'a walau an talqa akhaka biwajhin taliq. La tahqiranna min alma'rufi shay'a, usidharau chochote katika maarufu, katika wema, hata kama utakutana na ndugu yako kwa uso uliokunjuka. Na Mwenyezi Mungu anaweza akamwekea taufiki katika ibada, miongoni mwa ibada ikawa ni ibada ambayo ni mustamira. Nitakupigieni mfano kwa namna ambayo mtu hawezi kutasawar, kwa namna ambayo mtu hawezi kutasawar. Maalim Humaid bin Said al-Bahri, Mwenyezi Mungu amrehemu, ambaye amefariki Ramadhani iliyopita mwezi 3 Ramadhani. Tunapozungumzia taalim, kusoma, mefahamu, ziko jitihada, lakini ukiweka jitihada ambazo zilikuwa na nidhamu, itakuwa kwa Afrika Mashariki Maalim Humaid ni wa mwanzo kuanzisha nidhamu nzuri ya kusoma kwa watoto kwa Afrika Mashariki, na hasa kwa upande wa maibadhi. Alianza vipi? Kamchukua mtoto wake, Sheikh Abdallah njoo, na we Abdallah njoo, na Nasoro njoo, nina nani Saidi njoo, kanya. Kaanza kusomesha. Mwenyewe anahadithia hivi, na clip yake anahadithia hivyo, anasema hivyo. Halafu watu wakaona bwana, kumbe Mwalimu Humaid anafundisha pale. Haya, na wewe peleka, na wewe nenda, na wewe nenda. Watoto wametakawa ni watoto 20, 30. Leo unapoongelea ile nuwati ya kheri ilipoanza, unaongelea Mahadi Istiqama, unaongelea alaf min at-tullab, maelfu ya wanafunzi ambao wanatokana na ile mwanzo mdogo alioanza ule maalim pale akafundisha. Unaongelea alafu ya wanafunzi ambao wameenea mashariki na magharibi. Ukienda Uingereza, ukienda Amerika, ukienda Australia, Afrika Mashariki yote takriban unaitembea kila pahala utakwenda utakuta kuna watoto wa Mahadi Istiqama. Ukija Omani hapa ndo Tarsa imejaa mijini mpaka Bedouin huko. Adhana Na tukitaka kufanya sardi ya mifano, na mimi najaribu kuleta mifano ambayo ni hai. Yani mara nyingi sitaki nirudi kwenye tarehe sana. Wakati mwingine watu wa zamani hawa maisha yao wanasema hayakuwa na taakudati kama maisha ya leo na Najaribu kuleta mifano ambayo ni waqi, ambayo watu tumeishi nao, tunawajua, jitihada zao zinaonekana, tunaziona. Yupo mtu mmoja zamani, sio zamani sana manake, zamani kidogo tu, anaitwa Salim bin Muhammad al-Rawahi.
Salim bin Muhammad Rawahi, huyu akifanya kazi alikuwa ni khattat, mwandishi khatati mzuri, na akipenda sana mambo ya kheri. Sitaki nitaje maathiri zake zote, lakini nataka nitaje wakfa ambao utaona kwamba ile mahabbatullah, mapenzi ya Allah yanapoingia, yani hata Mwenyezi Mungu anatia taufiki katika jambo ambalo linaweza likawa ni dogo, mtu akaliona ni dogo katika zama zake, lakini thawabu zake likawa ni mustamira, zenye kuendelea, kwa sababu huyu mtu alikuwa na ikbali katika taa. Salim bin Muhammad Rawahi akikaa Zanzibar, akautazama ule mjitama wa Zanzibar, akagundua kwamba hakuna kitabu kinachowafaa watoto wa Zanzibar kusomea fiqhi, kitabu kidogo kitakachokuwa kimekusanya mambo yote ya kifiqhi na mtoto asome kwa mara moja, hata kama hakusoma kingine kimtoshe. Akaandika barua kumletea al-Imam Nuruddin Salimi rahimahullahu ta'ala Omani, na kuomba ututungie kitabu kiwafae watoto wa Zanzibar, sahala chepesi, usitumie lugha ngumu. Akamwekea zile muwasafati anazozitaka. Imam Salimi akatunga kitabu. Kitabu kinaitwa Talqinu Subyani fima yalzamu al-insan. Wanasema wasemaji kwamba hapa Omani hapa hakuna nyumba ya katika nyumba ya Muomani isipokuwa ndani yake utakuta kitabu cha Talqinu Subyan. Sijui sasa, lakini ilikuwa ni hivyo daabu yao. Wanasema vitu vitatu vilikuwa havikosekani katika nyumba ya Muomani. Jambo la kwanza kabisa katika vitu vya elimu, Qur'an. Jambo la pili kitabu cha Talqini Subyan, na jambo la tatu kasida ya Al-Fath wa Ridwani ya Imam Abu Muslim al-Bahlani ar-Rawahi. Mambo matatu. Wakati kitabu cha Talqini asili yake kimewekwa kile kikafanyiwa wapi? Zanzibar. Lakini angalia kilivyowanufaisha waja. Tumekwenda pahala sisi tumewakuta baadhi ya wazee, kama hujasoma talqini wewe soma mpaka uberutie upande wa pili, wanakuambia hujasoma wewe, hujasoma talqini, hapo umesoma, hujasoma wewe. Tumekwenda sisi pahala tumemkuta mzee mmoja wa kabila yake Adhawi, hakubali kadha kadha kadha, anakwambia Imam Salimi kasema kwenye Talqini Sibyan. Karama wala sio karama, au mpaka tuone nuru zitoke ndio tunajua karama. Ile karama ya kwamba huyu mtu alikuwa na mahabbatullah, Mwenyezi Mungu lile jambo lake lile amelitia baraka, mahaba ya Mwenyezi Mungu yameingia mle, yalivyoingia imeenea mpaka leo. Talqini Subyani inafundishwa mpaka kesho kutwa itafundishwa na mpaka Sheikh Humud Sawafi, Allah mtukufu amhifadhi, ameendewa na kadhi anambia Sheikh, nimekuja kusoma. Kadhi Sheikh Humud akamwambia chukua talqini ile pale kabla kusoma. Mwanzo wa elimu talqini. Mimi akili yangu inaniambia sidhani kama yeye Salim bin Muhammad al-Rawahi alifikiri kwamba kitafikia kitabu hichi hapo kilipofikia. Sidhani kama ilikuwa katika akili yake. Inawezekana alitaka kwa ajili labda watoto fulani au watoto wawili watatu au watoto wa mtaa au kadha. Lakini jambo lolote likiwa ndani yake lina mahabbatullah, mapenzi ya Allah mtukufu, halafu ikawa mtu daima ni mtu wa kheri, ameona kheri ameiendea, ameona kheri ameiendea, ameona kheri ameiendea, Allah mtukufu anatia taufiki yake. Akitia taufiki yake Allah mtukufu, jambo linaweza likawa linabaki ni la milele na kuendelea na kuendelea, ikawa mtu amestarehe katika kaburi lake, maelfu ya thawabu yanaendelea kumjia. Hili jambo la pili ambalo linajulisha kwamba moyo wa mtu ni moyo uliosalimika, ana iqbal ala taa, anakuelekea taa, akiona taa anaielekea kwa kadri anavyoweza. Jambo la tatu na la mwisho, na wakati unatutupa mkono, saa 2 na saa 1 dakika 8 sha dakika 3 tu hapo namalizia sha. Jambo la mwisho ambalo linajulisha, sio la mwisho, yani la mwisho katika kutaja hapa, linajulisha ya kwamba moyo wa huyu mtu umesalimika, nadhratuhu au naqulu hadafuhu al-akhirah, lengo lake yeye ni akhira. Inakuwa akhira ipo mbele ya macho yake.
Akhera ipo mbele ya macho ye. Kila anachofanya anapiga hesabu zake kwa ajili ya nini? Ya akhera. Akicheka basi anacheka kwa hesabu ya akhera, na akilia analia kwa hesabu ya akhera. Akifurahi anafurahi kwa hesabu ya akhera, na akihuzunika anahuzunika kwa hesabu ya akhera. Mambo yake yote ni kwa ajili ya akhera. Na hii ni faslu inataka shay min at-tatwil, lakini inatoshea hili, inatoshea kwamba mtu akiwa na mtazamo huu bila shaka ataweza kutekeleza. Kwanza ataweza kuacha mambo mengi ambayo hayamnufaishi akhera, lakini pili ataweza kufanya mambo mengi ambayo yatamnufaisha akhera, lakini tatu ataishi kwa salama na viumbe vyote. Viumbe vyote ataishi navyo kwa salama, kwa sababu viumbe vyote vitasalimika naye kutokana na ile nadhara yake na ule mtazamo wake. Tunamwomba Allah subhanahu jalla jalalu atujalie kwa miongoni mwa wale wenye nyoyo zilizosalimika zenye afya, na Allah atupe salama katika dini, dunia na akhera. Kwa ufupi, inawezekana nimesema maneno mengi. Kwa ufupi, darasa yetu ya leo imeongelea alama za kwamba moyo uliosalimika, alama za moyo uliosalimika. Nayo ni darasa ya pili baada ya darasa ya kwanza, alama za moyo wenye maradhi. Darasa ya pili, alama za moyo uliosalimika. Na tumetaja alama ngapi kubwa? Tatu. Alama ya kwanza, mahabbatullah, kumpenda Allah subhanahu jalla jalalu, na chini yake zinateremka kumtii Mtume, al-unsu, ibada na mfano wake. Alama ya pili tumeitaja iqbalu ala taa, mtu anakuwa ana iqbal, anakuielekea taa, anapupa na taa, anajitahidi kufanya taa kila namna anavyowezekana, kubwa na dogo. Na jambo la tatu ambalo lipo katika alama za moyo uliosalimika, inakuwa yeye hadafu yake ni akhira. Daima anapokielekea chochote kile katika maisha, hadafu yake inakuwa ni nini? Ni akhira. Nasallallahu lana wa lakum at-tawfiqa was-sadada wal-inaya wal-hifdha wa husna al-khatima. Allahumma ati nufusana taqwaha zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha laka mamatuha wa mahyaha wa anta nasiruha ala man adaha. Allahumma inna nas'aluka fi'la al-khairati tarka al-munkarati hubba as-salihati wa rahmata al-masakin fa idha aradta bi'ibadika fitnatan faqbidna ilayka ghayru khazaya wala maftunin. Allahumma rabbana zidna ilma warzuqna fahma. Allahumma rabbana zidna ilma warzuqna fahma. Allahumma rabbana zidna ilma warzuqna fahma. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wazidna ilma. Allahumma rabbana ighfir lana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna sighara. Rabbana ighfir lana wa limashaikhina wa muallimina wa asatidhatina wa liman lahum alhuquq alayna walmuhsinina ilayna wa liman awsana kadhalika bid-du'a ya rabbal alamin. Wa sallallahu wa sallam wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ahsantum.